Eyo, uhaligani yetu wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kubadilishana habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa tokea hapa na pale, tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Pengine kwa leo unaweza kuona kuna tofauti kidogo kutokana na mazingira na hata pia kwa mtu ambaye unamuona hapo mbele. Wengi wenu nadhani kidogo bado hamjajua ni nani, lakini yote ya yote utakwenda kuyajua. Cha msingi fuatana na mimi moja kwa moja tukapate kujua mengi kutoka kwa huyo mtu, kwa sababu kuna mengi makubwa ameyafanya. That's why leo tumemtafuta kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Bana, kama kawa mzee wangu.
Okay, kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi aidha wanakujua na pia kuna wengine ambao wanakuangalia pengine ndo mara ya kwanza kabisa wanakuona, wangependa kujua unafahamika kwa jina lipi na unapiga mishe gani? Maana akiangalia mazingira kidogo ni ya studio, waweza kafikiria labda ni mwanamuziki wa namna gani vipi?
Bana, mimi naitwa Iskiri, ni producer wa Bongo Flava. Yeah.
Kumetokea na wimbi kubwa sana maproducer wengi mko nyuma, naweza kuzungumzia kuwatupia lawama wasanii kutokana na kazi ambazo huwa wanawafanyia. Maybe inakuwa labda mwingine kwamba nifanyie kazi, lakini baada ya kazi mrejesho wa kazi tutakaa tutafanya malipo na nini. Kwa upande wako isha kutokea hii hali?
Kwamba
Unafanya kazi na mtu kwa maelewano kwamba after kazi kienda kwa mjini, feedback yake chochote nilichopata tutagawana.
Kwangu mimi iko tofauti kidogo kwa sababu pia nipo na management, so kama kuna mtu anataka kufanya kazi na mimi lazima anapitia kwenye uongozi kwanza. Yeah.
Tungependa kujua pengine hii swala la kuproduce ngoma umeanza muda gani?
Nimeanza muda mrefu before mkoani huko. Yeah.
Na kipindi ndo unaanza, pengine ulikuwa na ndoto ya kuja kufanya kuproduce ngoma ya msanii gani kutoka hapa nchini Tanzania mkubwa?
Nilikuwa na wish nifanye kazi na wasanii wote ambao wanaofanya vizuri katika industry. Kwa hiyo nilikuwa na wish tu kwamba mtu yeyote ambaye anaifanya vizuri kwenye industry nilikuwa na wish kufanya naye kazi. Yeah.
Pengine ushabahatika kufanya nao hao watu ambao ulikuwa umeishi before kufanya nao?
Yeah, kuna baadhi nimebahatika nao kufanya nao kazi.
Ni kina nani hao?
Nimefanya sasa unajua kwa mention hapa kidogo inakuwa kazi.
Hata wawili watatu.
Nimefanya kazi na Kontawa, nimefanya kazi na Rosalie, nimefanya kazi na Izo Business, nimefanya kazi na Bonge la Nyau, na nimefanya kazi na Angela. Yeah, wapo wengi tu mwanangu.
Okay, lakini naona asilimia kubwa sana ambayo umehitaji hapo Kontawa, Rosalie na naona kama ni wasanii fulani wa nyimbo za trap rap rap hivi. Pengine kwa upande wako ndo nyimbo ambazo base nazo kuzifanya sana au unachanganya?
Alafu sasa kwa uwezi kuamini kitu ambacho mimi mwenyewe nakishangaa sana. Hao ndio wasanii ambao pia wamekuja kwenye uso wangu. Lakini pia mi na kipindi naanza production nilikuwa napiga sana Baibuda. Nilikuwa napenda sana kupiga Baibuda, nilikuwa napiga sana Baibuda. Lakini pia kwa sababu ni producer ambaye sichagui mziki, mtu yeyote akija tunataka tufanye mziki, basi tunatengeneza mziki wa aina yoyote ule fresh.
Kwa upande wa Rosalie tungependa kujua ilikuwaje ile hali mpaka anakuja kufanya naye kazi. Kwa tunajua wanawake kidogo wengi wanakuwaga kumwamini mtu haraka haraka mpaka aone matokeo ya maybe producer ndo anakuwa already kufanya nao kazi. Kwa Rosalie kulikuwa na ugumu gani?
Naweza nikasema kulikuwa hakuna sana ugumu kwa sababu nilikuwa nilishafanya kazi na wasanii wengine nyuma ambao maarufu. Kwa mfano, I mean yani kwamba ilikuwa kazi tayari zinajieleza kwamba okay bana, kijana kashafanya kazi fulani fulani na pia anaendelea kufanya kazi fulani fulani na wasanii fulani. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotokea ni nilishatoa ngoma ya Kontawa featuring Maua Sama, nilishatoa ngoma ya Feza Kesi featuring Kontawa, yani na ngoma nyingine hapa nyuma hapa. Nilishatoa ngoma nyingi sana nyuma hapa, ni kama I think kama 4 hivi au 5 za wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa Rosa ilikuwa sio ngumu sana kuniwekea doubt. Unajua ile kwamba bana, na pia ile connection hivi nilipata pia kwa Kontawa. Kwa hiyo ilikuwa bado kulikuwa kuna uaminifu fulani ulikuwepo pale ndani yake. Yeah.
Ningependa kujua sasa mara yako ya kwanza kabisa unafanya kazi na msanii mkubwa, pengine hofu yako ilikuwa vipi au Ilikuwaje? Yani ulikuwa uko katika hali gani kwa siku ya kwanza kabisa?
Kwa msanii yoyote ambaye mkubwa nilianza naye kufanya kazi.
Yeah.
Kikweli mwanangu, unajua ilikuwa kuna ka pressure fulani kwa kipindi hiko, lakini ukiachana na wasanii ambao nilikuwa nimeanza kufanya nao sasa hivi kina Anjella, Kontawa, Loza, kipindi kile maana nilianza kufanya kazi na Bonge la Nyau. Kwa hiyo unajua ile nilikuwa nimetoka mkoa na nini. Kwa hiyo nilikuwa sijategemea, unajua zile kuna pressure fulani hivi inakuwepo afu inakuja inakata. End of the day watu tunatengeneza mziki mzuri, basi maisha mengine yanaendelea.
Okay, kwa safari ya mwanadamu yote katika mafanikio lazima kunakuwa na mtu behind ambaye pengine ametumia na moja kumpush kufika sehemu fulani. Kwa upande wako iko vipi? Mtu ambaye amekusupport mpaka ufike hapa sasa ulipo, kufanya kazi na wasanii wakubwa na nini?
Yeah. Mtu ambaye amesupport sana mpaka nimefika hapa, yani kwa asilimia kubwa sana shout ziende kwa Bugalizi. Ni ndo mtu ambaye amesupport sana, ni mtu ambaye aliniamini na kuniaminisha kwa watu. Yeah, Bugalizi.
Kwa stage hii ambayo umefikia, unadhani tayari ushakamilisha ndoto yako au una ndoto zingine kubwa, aidha hata za kuja kumanage mwenyewe studio yako au kumanage wasanii?
Da bro, mimi ndo naanza yani. Yani hapa ndo naanza. Kwa hiyo kwamba na I mean saizi nikisema kwenye hizi ndoto zangu nimekamilisha nitakuwa muongo. Saizi ndo naanza yani. Kwa hiyo nafikiria na mipango mingi ya kufanya vitu vikubwa na watu wakubwa, kuinua vijana wengine ambao ni maproducer ambao wanaanza wadogo na wasanii wengine, kusaidia watu wengine ambao na artist ambao wanaojikongoja wanaoanza kwenye game. Kwa hiyo ni na ndoto, I mean, kuwa na record label kubwa katika industry yetu ya Bongo Flava hii.
Na kwa upande wa Anjella, maana umezungumza ni msanii ambaye umefanya naye ngoma na tunaona ni ngoma ambayo ni mpya ameachia. Kulikuwa na urahisi gani au ugumu gani wa kufanya naye kazi Anjella? Maana tukaona ametoka kwenye label kwa nyuma na alikuwa kimya sana, but now tumeona amerudi na wewe ndio producer ambaye umeshiriki kupiga beat hiyo ambayo amefanyia ngoma ya Anjella.
Kwa ugumu ama urahisi niseme hiyo imekaa tu 50-50 kwa sababu mimi nilipata maagizo kutoka kwa meneja kwamba bana, kuna kazi I mean unabidi ufanye kazi na Anjella. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo tu. Anjella ni mtu ambaye ilikuwa sijai kuonana naye, lakini nilikuwa namfahamu. Ile siku ya kwanza tunakutana na inabidi tufanye kazi, yani huwezi amini kilikuwa tu ni vibe, kwa sababu ni sister fulani ambaye yuko humble sana. Kwa hiyo ilikuwa ni vibe na tukatengeneza kitu kizuri. Yeah.
Una maybe una future ya kuja kufanya kazi na msanii yote kutoka WCB?
Yeah.
Ni kama nani?
Wasanii wote mzee wangu, unajua WCB ni lebo, pia ni lebo kubwa, so wasanii wake wote ni wakali na sio WCB tu. Kuna lebo nyingi ambazo ziko hapa nchini. Kwa hiyo na wish kufanya kazi na wasanii wote ambao wanafanya vizuri, yani katika hizo lebo zote, sio kwamba labda WCB peke yake. Na wish kufanya kazi na msanii yoyote ambaye yupo ndani ya lebo ama nje ya lebo katika industry yetu ya Bongo Flava, yoyote yule. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Ah, bless sana.
Asante. Pengine kwa kuwakumbushia kwa wale watu ambao watawishi kuja kufanya kazi na wewe wanakupata pata vipi?
Mimi studio yangu iko Mikocheni, maeneo ya Regency Hotel. Kwa namba zangu za simu ni 0652 73 50 65. Kwenye IG natumia Iskiri ISGILLY_. Kwenye bio pale kuna utaratibu na kila kitu.
Asante sana.
Asante.
Basi nikushukuru kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi toka hapo mwanzo tulipokuwa tumeanza. I hope umepata mawili matatu kutoka kwa producer huyu ambaye tunaona anakuja moto sana. Cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe na kuturn on all notification. Fetty Media, better for life. Asante.